Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habari ya usiku mtazamaji wetu wa Africa TV, karibu sana kipindi chetu cha Je Wajua, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu wakati muda kama huu, na bila kusahau siku zote mnakuwa sambamba na mtangazaji wenu Abdul Jalili Ali Dilunga. Na leo studio nipo na mgeni wangu hapa, ndugu Al-Akhi Saidi Salum Mkima. Karibu sana Al-Akhi.
Naam, nashukuru sana.
Naam, Al-Akhi Said Salum Mkima kutoka nchini Tanzania. Labda katika maeneo ya Tanzania unatokea mkoa gani?
Mimi natokea Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Bado ni papana zaidi Dar es Salaam, lama unatokea sehemu gani pia?
Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Buza, inshallah.
Mashallah, ina maana leo kwamba watu wa wilaya Temeke maeneo ya Buza wanafahamu kwamba upo live.
Naam, naam, naam.
Mashallah, basi tunaungana nao na waendelee kuwa nasi kuna moja au nyingine. Na mtazamaji wetu Africa TV, huyu ndio Saidi Salum Mkima ambaye tutakuwa naye katika kipindi chetu hiki cha Je Wajua leo kama ni mgeni wetu, na yeye ndio atakayehudhurisha mada kama mlivyomsikia kwamba anatokea Tanzania mkoa wa Dar es Salaam. Basi kabla sijakwambia lolote, nipe nafasi awasalimie, kisha baada hapo tutaendelea na utaratibu wetu. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa niaba wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Na mtazamaji wetu wa Africa TV, ni muda mwafaka kukujuza nini tumekuandalia leo katika kipindi chetu hiki cha Je Wajua, na bila kupoteza muda leo tutazungumzia sayansi ya Qur'ani katika kukataza zina. Tutazungumzia sayansi ya Qur'ani katika kukataza zina, na tutajikita sana katika eneo la yani uharamu wa zina kisayansi. Hiyo ndo mada ambayo tutajikita katika sehemu hizo. Lakini pia nakukumbusha kwamba wewe mtazamaji, endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu hiki, na una nafasi ya kuchangia mada yetu kwa kupiga simu, kuuliza swali au kuchangia mada husika. Asante sana, karibuni sana. Naam, ndugu Al-Akhi Mkima, moja kwa moja nikija kwako na kukaribisha kwa mara pili, karibu sana.
Naam, nashukuru sana.
Kutegemea na mada yetu ambayo tunaichagua leo, tunazungumzia kuhusiana na Qur'an au sayansi ya Qur'an katika swala zima la zina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza sisi kuzini, na kwa hali kwa mwenye kusema la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila.
Naam.
Hii aya inatumika sana na wanawazuoni, maimamu na madai wengi sana katika jamii, katika misikiti na sehemu nyingi nyingi, mpaka media za Kiislamu. Ina maana kwamba wanazitumia kuikataza jamii juu ya swala la zina. Lakini pia tunaiona jamii ya Kiislamu na jamii zingine, ina maana kwamba hii swala la zina bado linakuwa linapanda chati, yani kwamba halipungui, ina maana kwamba linapanda chati. Labda ni swala la kukaa kujiuliza ni kwa nini inakuwa kitu kama hichi na maimamu wanazungumza. Lakini pia kutokana na usulubi huo, ina maana kwamba labda hawazungumzii kisayansi zaidi. Lakini leo tumekuta wewe kama mwanasayansi tuje kuizungumzia hii aya kwamba kisayansi Mwenyezi Mungu aliposema la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Tuangalie fahisha, yani uchafu na njia ambayo ilikuwa mbaya, tuiangalie na tupate kufanya japokuwa proof kuhusiana na hii swala zima, kwa nini Mwenyezi Mungu ametukataza tusizini. Kwa hiyo hiyo ndo mada ambayo tumekalia hapa na tumekuitia kwa sababu ya swala hilo. Lakini pia kabla sijakuruhusu useme lolote, ningependa tuanze kwanza nini maana ya zina, kisha baada ya hapo tutakuja kujua mambo mengine na yanayofuata. Karibu sana.
Nashukuru mpenzi ndugu mtangazaji kwamba kweli mimi nimekuja nitazungumzia madhara ya zina kisayansi, yani kwa sayansi ya sasa hivi, yani modern scientist.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tunapozungumzia swala la zina sawa kisayansi, na kama Mwenyezi Mungu alivyokataza sawa katika aya zake kwamba Mwenyezi Mungu kwanza akikataza jambo basi kumbuka kwamba hilo jambo ni haramu kufanya.
Ndio, ndio. Sahihi kabisa.
Amekataza zina kwamba ina madhara mengi na ina faida ndogo.
Ndio, ndio.
Mwenyezi Mungu anakataza jambo lolote ambalo lina faida ndogo na lina hasara kubwa.
Na sala kubwa, ndio.
Mwenyezi Mungu kwanza alikataza pombe, sawa, wala taqrabu salata wa antum sukara, msikaribie swala ya kuwa mmelewa.
Ndio. Naam. Naam.
Alifikiria kitu ambacho kinini kitakuja kutokea tu baada ya kushalewa kwenda kwenye swala.
Ndio, ndio.
Kwa alipokataza tena zina, sawa, wala taqrabu zina innahu kana faishatan wa sa'a sabila.
Naam.
Ameona kabisa madhara ya zina ni makubwa, lakini faida yake ni nini?
Ndio, ndio.
Ni ndogo. Kwa hiyo hii aya ukichukua sawa Kwa maendeleo ya sayansi sasa hivi ina maana kubwa, na unafikiria kabisa Mwenyezi Mungu sawa, si mtu, yani si kiumbe cha kawaida, na kama alivyosema huwezi kufanyisha kitu chochote, kwamba ilifikiria sana na hata sisi wanasayansi leo hii tunathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo, sawa, na maneno yake ni sahihi kabisa katika ulimwengu.
Ndogo, naam. Ndio. Ndio. Naam. Naam. Naam, naam. Naam. Ndio. Sawa sawa kabisa.
Sasa tukisema maana ya zina, sawa, zina ni mwingiliano wa tupu mbili kati ya mwanamke na mwanaume pasipokuwa na uhalali.
Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa.
Endapo patakuwa na uhalali, basi hiyo si zina.
Ndio, ndio. Si zina. Naam.
Lakini kama hakuna uhalali, yani wa ndoa, basi tunasema hiyo ni zina.
Ndio.
Kwa kokote, mara popote itakapofanyika hilo, tunasema hiyo ni zina.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na tukizungumzia uchafu, uchafu ni kitu ambacho kinakaa mahala si pake.
Ndio.
Leo hii tukiashumu kwamba tumechukua kiatu cha bei ghali, labda kiatu cha 200,000, sawa, lakini tukakiweka matope au tukakiweka uchafu wote tu ambao wa kawaida, alafu tukachukua tukakiweka kwenye kitanda cha shilingi 50,000 au kwenye kabati la shilingi 50,000, mtu akija akiangalia, sawa, kile kiatu kipo na kina uchafu na kina thamani kubwa, lakini atasema huu ni uchafu.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukisema uchafu ni kuchukua kitu kuweka mahala si pake.
Sio pake, ndio, ndio.
Kwa hiyo tukisema zina ni uchafu, sawa, mwisho wa mada yetu tutafahamu kabisa kwamba kisayansi tunazungumzia, lakini kwa kawaida kwamba zina ni uchafu kwa sababu mtu anachukua vitu ambavyo havistahili kukaa mahala pake, vinaenda kuweka sehemu.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Kuweka mahala pake. Kwa hiyo asante sana ndugu Saidi Mkima kwa maana hii ambayo tujuza, na nafikiri kwamba imefahamika vizuri.
Kwa hiyo ndio maana halisi.
Maana ya uchafu ina maana kwamba kuweka kitu si mahala pake, yaani mtu anakosa utaratibu, moja kwa moja ataingia katika uchafu.
Na
Lakini pia ni kuulize swala lingine kuhusiana na mada yetu hii sasa husika, zina. Nataka nijue tofauti kati ya tendo la zina na tendo la ndoa. Kuna tofauti gani? Maana tunajua kwamba mtu anayezini, yani nguvu inakuwa ni moja, viungo ndo vile vile, emotion pamoja na kila kitu, ina maana kwamba ni kile kile. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna tofauti gani kati ya yani kwamba zina na tofauti na tendo la ndoa? Karibu sana.
nashukuru sana mpenzi mtangazaji, tofauti ni kubwa sana, sawa.
Ndio.
Insha Allah mpaka mwisho wa kipindi chetu tutafahamu kabisa, sawa, science inazungumzia vipi na madhara yake na uchafu wake.
Ndio, ndio.
Lakini tukisema tofauti kati ya tendo la ndoa na tendo la zina, tofauti ya kwanza katika mazingira ya kawaida, mzinifu anakosa amani, sawa.
Naam.
Mzinifu anapata hofu, sawa. Vile vile ni dhambi kwa mtu atakapozini, ana hofu, anakosa amani na ni dhambi. Lakini mtu ambaye yupo katika ndoa na anafanya tendo la ndoa, kwanza hajui hili ni ibada, sawa.
Naam.
Kwa hiyo yeye kufanya vile ni ibada kwa Mwenyezi Mungu, ana fungu lake ambalo anawekewa.
Subhanahu wa ta'ala. Ndio, ndio.
Vile vile anapata utulivu, sawa.
Naam.
Vile vile anakuwa na amani.
Ndio.
Yaani tukisema kwamba mtu ambaye anaoa, sawa, na mtu ambaye hajaoa, sawa, emotion, viungo vinavyotumika, nguvu ni zile zile, lakini tunasema kwamba amani hana.
Ndio. Sawa sawa. Naam.
Sasa hivi mtu anayeoa anaoa mke wake, sawa, anaondoka naye nyumbani, pale amani inapatikana au ile raha inapatikana kwamba mke au mume anajua kabisa, sawa, mimi leo ndo nimetoka kwenye familia ya mama yangu na baba yangu, nimeenda katika familia ya mtu mwingine na tunaanza maisha mengine, sawa.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Imeenda sehemu nyingine. Naam. Sawa sawa kabisa.
Pale tunakupa nini? Amani ipo na ile ni ruksa.
Naam.
Lakini
Na ridhaa za wazee zishatoka huko, ina maana kwamba tayari yupo uhuru kabisa binti na namna.
naam, na lakini yule ambaye anazini, kwanza ile hofu hakuna, anawaza huko kitu ambacho baada ya tendo hili kitu gani kinatokea, sawa.
Sawa sawa kabisa.
Vile vile baada, yani tunasema kwamba baada ya tendo hilo kitu gani kinatokea au system gani ambayo inafanyika.
Ndio, ndio. Naam.
Labda tunaassume kwamba mwanamke amepata pregnant, mimba, sawa.
Ndio.
Mzinifu anapata mimba, jamii inamlaumu, wazazi wanamlaumu, sawa.
Ndio. Naam. Ndio.
Pamoja ipo jamii ambayo huenda labda akafurahia, lakini tunasema kwamba asilimia kubwa analaumiwa, anadharauliwa, anaonekana huyu si mtu anastahili katika jamii, kutunzwa katika jamii.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Naam.
Lakini mtu ambaye yupo katika ndoa anapopata ujauzito, pregnant, sawa, au tunasema kwamba mimba, moja kwa moja mzazi anafurahia, mwanangu, sawa, ameweza kubeba mimba na nitapata mjukuu kesho na kesho kutwa, sawa.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Mashaallah.
Kwa hiyo yani kuna raha ambayo ipo tofauti na yule ambaye mtu anazini.
Ndio, ndio. Naam.
Kwa hiyo tukisema kwamba tofauti ya tendo la zina na tendo la ndoa, tofauti ni kubwa sana.
Naam.
Katika ndoa Kwanza kuna huba, sawa?
Naam. Naam.
Kwanza kuna mapenzi, alafu kuna huba, alafu kuna mahaba,
Lakini pia wazinifu nao wanapendana pia.
sawa?
Naam, naam.
Lakini tunasema kwamba wazinifu upendo wao tofauti na ambao upo katika ndoa.
Ndio.
Mzinifu anafikia katika kitendo cha nini? Cha kupendana, mapenzi, afikie katika huba, sawa?
Ndio. Sawa sawa.
Yaani huba ni ile level ambayo mtu anakuwa katika ndoa, sawa?
Ndio.
Katika uchumba kuna mapenzi tu, akishaoa ni huba, baada ya huba ni mahaba. Kwa hiyo yani yale mahaba katika ndoa ndo ambao watu wanayahitaji, ile ndo raha ya mwisho kabisa katika watu.
Sawa sawa. Naam, naam.
Kwa hiyo katika tendo la zina hakuna vitu hivyo, sawa? Aidha tu fujo fujo, watu wagombane hivi na hivi, na matatizo mengi yanatokea katika hapo. Hiyo kwa maana ya kawaida, lakini maana ya kisayansi inshallah ni ndefu sana.
Sawa sawa.
Kwa kadri tutakavyozidi kuendelea ndipo ndugu wasikilizaji watakuwa wanaweza kuelewa nini kinachoendelea katika sayansi na wanasayansi wanakubaliana vipi na ile aya ya Mwenyezi Mungu, pamoja wakubali, lakini kwamba wanafikia kipindi wanajua kwamba kweli hii aya imezungumzia uhalisia wa zina.
Naam. Ndio, ndio. Sawa sawa. Naam. Naam. Sawa sawa kabisa Saidi Mkima, kwamba mimi nakubaliana na wewe hizi tofauti ambazo ulisema kabisa, ni kwa uwazi, ni mazingira yalivyo ndio hivyo hivyo. Kabla hatujafanya provement aina yoyote, lakini tunaona mabinti ambao wanazaa kinyume labda na yani kinyume na ndoa, mara nyingi sana wanapoteza watoto wao mpaka wanafikia kuua watoto, na tunashuhudia hata kwenye yani kwamba vyombo vya habari vinarusha vitu kama hivi, mtu anakimbia mtoto, wengine wana drop shuleni, yani kwamba kuna misukosuko kibao kibao. Ina maana kwamba ule utayari bado, isipokuwa umekimbilia jambo ambalo si size yako, unasema kwamba umedandia gari kwa mbele na lakini hivi ndo katika mazingira ambayo jamaa, yani kwamba jamii inashindwa kuzingatia na kuacha kutoka na mazingira, na ndo hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza kabisa kuhusiana na swala zima la zina.
Na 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 na
Kwa hiyo maana kwamba tunapata sura na picha kwamba kama ulivyosema tofauti ya kama hiyo ya pregnant kwa mtu ambaye mwenye mzinifu na mtu ambaye sio kwa mzinifu.
na
Kwa hiyo maana mtu asiye kwa mzinifu moja kwa moja kwamba yani mtu mwenye ndoa kwao sherehe. Yaani ukisikia leo mashallah, kwa mfano leo bwana mwanamke anakwambia jiandae kuitwa baba, basi unafurahi na unaanza kutangaza kwamba naitwa baba, na mashallah familia mzima inafurahi kwamba tunataraji kijana.
sana na
Kuna siri kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia leo nataka tujue kisayansi zaidi kusoma masuala haya. Sasa moja kwa moja twende tuhusishe na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema la takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabira. Tuangalie sasa hii saa sabira imekusudiwa nini hasa, to prove kisayansi. Karibu sana, sasa ni majali yako na kuachia hapa utueleze science ya Qur'ani katika hii aya. Karibu sana.
Naam, katika haya ipo sahihi kabisa, sawa.
Ndio, ndio.
Na kama nilivyosema kwamba yani model scientist wanajaribu kukubaliana na tamko la Mwenyezi Mungu au na neno la Mwenyezi Mungu, sawa, kwamba kabla tujaenda kuangalia huo uchafu au hiyo njia mbaya kabisa ambayo Mwenyezi Mungu ameizungumzia, kwanza tuangalie manihi ni nini, sawa, na manihi inatokana na nini, sawa, kwamba manihi ni maji tu, sawa, ni maji maji ambayo yanaundwa katika mwili, sawa.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Hii ni kwa definition tu ya kawaida, sawa.
Sawa sawa.
Na tukiangalia manii ya mwanaume au mbegu za mwanaume na mbegu za mwanamke, sawa, zote ni nini? Ni kwa mfumo wa maji maji, sawa.
Sawa sawa.
Lakini tukisema kwamba tuangalie manii ya mwanaume au mbegu za mwanaume zinaundwa wapi, sawa, kwamba lazima turudi kwenye aya ya Mwenyezi Mungu, sawa.
Ndio. Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falyanzuru linsana mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min baina surbi wa talaib, kwamba mwangalie mwanadamu, sawa, ameumbwa na kitu gani, kwamba hiyo ni wanasayansi leo kikao kitafakari, sawa, kweli mwanadamu kaumbwa na nini, sawa, anatafakari.
Naam. Wataraib. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu anasema khuliqa min ma'i dafiqin, ameundwa kwa maji maji ambayo nini, yenye yani yenye kuchupa chupa.
Dafi. Chupa chupa. Naam, naam.
Sasa akaendelea akasema yakhruju min baina surbi wa talaibu, kwamba maji hayo vile vile yameundwa baina ya kifua na mgongo, sawa.
Naam. Ndio, ndio.
Sasa modern scientist wanasema kwamba mbegu za mwanaume nature yake zinapoundwa zinaundwa katika uti wa mgongo, yani tunasema kwamba kwenye mgongo, lakini tunasema ni uti wa mgongo, yani tunasema central nervous system, sawa.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Na mbegu za mwanamke, sawa, vile vile katika aya ile ile anazungumzia Kwa mbegu za mwanamke zinaundwa katika nini?
Naam.
Katika kifua.
Ndio.
Kwenye kifua ndipo mbegu za mwanamke nature yake inapoanzia.
Kwa hiyo ina maana wanasayansi wameprove hilo nalo.
Naam.
Sawa sawa kabisa. Sasa kama improvement kama hiyo zipo kwa wanasayansi, na maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile ambacho anakisema ndicho ambacho yani kinaleta uasili katika jamii.
Naam.
Sasa kabla hatujaingia katika kuchambua sasa katika swala zima la hilo, tupate mapumziko machache kidogo, kisha baadaye hapo tukija kipindi cha pili upate kutuambia sasa ina maana kwamba hiyo manii kama inatoka katika kifua cha mwanamke na anatoka katika mgongo wa mwanaume, basi ameundwa na kitu gani? Tupate mapumziko mafupi, kisha baada hapo tutakuja kuelezea katika swala hilo. Na mtazamaji wetu wa Africa TV, na imani kwamba upo makini na unatufuatilia, basi tupate mapumziko machache kisha tutarudi tena studio. Ahlan wa sahlan mtazamaji wetu wa Africa TV, ikiwa ndio kwanza unafungua TV yako, kipindi kichupewani, kipindi cha Je Wajua, na kama kawaida yenu mtangazaji wenu Abdul Jalil Ali Di Lunga. Leo studio nipo hapa na ndugu yangu mwanasayansi na akhi Saidi Mkima. Saidi Mkima Sai. Na moja kwa moja tunazungumzia mada ile semayo madhara ya zina ya kisayansi, madhara ya zina ya kisayansi kwa mujibu wa Qur'an tukufu, Mwenyezi Mungu aliposema la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Mtazamaji wetu wa Africa TV, na kusiendelea kwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu hiki, lakini pia nakupa fursa ya kuuliza swali au kuchangia mada kwa njia ya kupiga simu kupitia namba zetu ambazo zinapita katika runinga yako hiyo. Asante sana, karibuni sana. Naam, ndugu Saidi Mkima, tunarudi katika kipindi chetu cha pili.
Naam.
Kipindi cha nyuma kilichopita tumeishia katika sehemu ambayo tunazungumzia, ulizungumzia kuhusiana na swala zima ya manii, lakini sasa moja kwa moja ningependa kwamba tuendelee kujua sasa manii yameundwa na kitu gani, ili tupate uhalisia, tuende sambamba na kile ambacho tunakilinki na kuendelea na mada yetu kwa mujibu wa mada inavyoenda. Kwa moja kwa moja tueleze nini manii yanaundwa na kitu gani. Karibu sana.
Na nashukuru sana mpenzi mtangazaji kwamba tukisema kwamba sperm au kwa Kiswahili ni manii, sawa, au mbegu za kiume. Mbegu za kiume zinaundwa na vitu vinne, sawa. Vitu vinne hizi ndivyo ambavyo tutavizungumzia na ndo ambavyo vinasababisha kutufahamisha wana science kwamba zina ni uchafu, sawa.
Naam, naam.
Kitu cha kwanza ni asidi, kitu cha pili ni virus, kitu cha tatu ni chromosome na kitu cha nne ni protein. Katika mbegu za mwanaume vinaundwa na vitu hivyo vinne, sawa. Na vitu hivyo vinne vinaenda kuundwa na tezi tano. Tezi hizi tano zipo katika, sawa, mwili wa mwanadamu, sawa, na ndizo ambazo zinafanya mfinyo, sawa, katika mwili wa mwanadamu kuweza kuzalisha mbegu hizo.
Ndio. Naam.
Na mbegu za mwanamke, sawa, zinaundwa katika tezi mbili, sawa, na hizi na zao, sawa, huwa zina mchanganyiko tu mdogo mdogo, sawa. Kwa hiyo leo tuangalie, sawa, madhara halisi kabisa ya zina kisayansi, tutaziangalia kwenye mbegu za kiume, kwa sababu tukirudi kwenye hadithi ya Mtume kwamba mzinifu, mwizi ni mwanaume, lakini mzinifu ni mwanamke.
Sawa sawa. Naam.
Kwa hapa ndo tutajua kabisa, sawa, Mtume alivyosema hivi ilimaanisha vipi.
Naam.
Kwa tunaangalia kwenye mbegu kwanza za kiume, hizi ndio ambazo zinasababisha uchafu kwa mwanamke, sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tuangalie labda virus.
Naam.
Tuzungumzia mfano wa kwanza asidi, sawa.
Naam, naam.
Tunapozungumzia asidi, asidi ipo katika mwili wa mwanadamu na inafanya kazi katika mwili wa mwanadamu, na ni moja ambao vitu ambavyo vinafanya kazi ya kuua bakteria ambao wapo wanaweza kuizuru sperm, sawa, mbegu ya mwanaume.
Sawa sawa. Ndio. Naam. Tunapozungumzia asidi ni katika vitu vinne ambavyo umevitaja vinavyounda manii, si ndivyo?
Naam.
Naam. Kwa hiyo hizo asidi ina maana katika kimoja ya vile tupo katika, yani tunatafuta njia ya kuprove zina, uharamu wa zina kwa kupitia hiyo asidi.
Naam.
Naam, karibu sana.
Kwa hiyo asidi ipo katika mbegu za mwanaume, sawa. Kwa hiyo tunaprove vipi ya asidi kweli ipo katika mbegu ya mwanaume na inaweza kuingia katika mfumo wa mwanamke au yani reproduction system ya mwanamke na katika uterus walls na katika vaginal walls ikaenda kuasili, na ndo tupate maana halisi kwamba zina nini ni uchafu.
Ndio.
Tuanze kwa mfano kwa mwanamke ambaye ameolewa, sawa.
Naam.
Mwanamke ambaye ameolewa, sawa, mwanaume Mwanamke anapoenda kuzini labda na mfano na mwanaume wa kwanza, sawa, kwamba anawekwa asidi ya aina hii moja, na kazi ya asidi ni kuweza kuvunja vunja, yani kulainisha vitu, sawa.
Ndio. Ndio.
Kwa asidi inalainisha. Kwa hiyo mwanamke anapokuwekwa asidi ya mwanaume, yani zile mbegu ambazo zina mchanganyiko wa asidi, kwa hiyo kazi yake ile asidi inaingia katika mwili wa mwanamke inaenda kulainisha, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo inalainisha mwili wa mwanamke, kwamba must be kwamba mwanamke tunasema kwamba lazima awe mlaini tofauti na mwanaume.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii tuna prove kabisa kwamba msichana ambaye labda hajabalee, sawa, atakapokuja kuolewa, sawa, sperm zikishaanza kufanya kazi, zile asidi zikishaingia katika reproduction system, anaanza kulainika, tunaanza kumwona mtu sauti inaanza kuwa laini na vitu vingine vinaanza nini kubadilika.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini tunasema kwamba zina ni mwingiliano wa, sawa, wa tupu mbili, sawa, au uchafu, mtu mwingine akaja akaingia katika sehemu tena moja, labda watu wawili, mfano labda wewe mkeo, sawa, akatoka nje akaenda tena nini kuzini, kwamba kumbuka mmoja mara kwanza ameshawekwa asidi yako, mara ya pili akachukua mtu mwingine anakuja anaingia tena mule mule, sawa, asidi ya mtu mwingine zinaenda kufanya kazi zote, kwamba zinaenda nini, zinaenda kuweka ile tunasema reaction, lazima madhara yatakuwepo.
Ndio. Naam. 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 Sawa sawa. Naam.
Lakini madhara haya tunachukulia kwanza kwa mama labda mwenye mtoto ameshajifungua na mtoto, sawa, tunaona asidi inaenda kufanya kazi vipi na madhara yake yako wapi.
Ndio. Amejifungua na mtoto, na maana mtoto mdogo, hata mtoto akiwa mkubwa
Mtoto ni mdogo ambaye ananyonya, sawa, tunamchukulia mfano huyu mama akaenda kazini, sawa, au akawa anafanya tendo la ndoa na mumewe, sawa.
ananyonya. Naam. Sawa sawa. Ndio.
Atakapowekwa asidi katika mfumo wake wa uzazi, kumbuka nature ya mfumo wa mbegu za mwanamke zipo katika nini?
Ndio.
Katika maziwa.
Fua. Naam.
Kwa hiyo zile asidi moja kwa moja zitakwenda katika mfumo wa maziwa, katika mfumo wa nini?
Naam.
Wa maziwa.
Maziwa.
Kwa maziwa yake yakiunganika na asidi, maziwa yanaweza kuchacha, sawa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo atapochacha maziwa, mtoto ambaye ananyonya yale maziwa ananyonya.
Naam.
Akishanyonya mtoto, kumbuka ananyonya mchanganyiko wa maziwa na mchanganyiko wa asidi, sawa.
Asidi. Naam.
Hapa asidi kazi yake nini? Inaenda kulainisha vitu.
Kulainisha. Naam.
Kwa hiyo mtoto atakaponyonya asidi ya yule baba yake, sawa, inakwenda inaanza kumlainisha mtoto.
Ndio.
Tunaona mtoto anaanza kuharibika, anaanza mtoto kuwa mnyonge, anazofika.
Naam.
Ile tunasema kwa Kiswahili cha pwani kwamba
Atalainika mtoto kwa namna gani dokta? Hebu tuweke vizuri, maana tumesema kwamba ina asidi, ina maana kwamba inamlegeza yule ambaye inamuingia asidi. Kwa moja kwa moja tumesema kwamba mwanamke mtu ambaye anaipokea asidi, kwa maana akipokea asidi ina maana yeye ndio ibidi alainike. Sasa japo kwa unasema kwamba mfumo wa sperm za mwanamke zipo kifuani, lakini kwa nini iende kumzuru mtoto isimzure mwenyewe akaja kwa namna gani?
sawa, yeye moja kwa moja tunasema kwamba anakuwa nini? Ni mlaini. Kwa mwanamke sifa yake ni kuwa laini.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nimesema kwamba itakapopita asidi katika reproduction system na ikaenda katika maziwa, kwa sababu ndo nature ya mbegu za mwanamke, maziwa ataweza kuchacha na mtoto mdogo ataweza kunyonya yale maziwa, na mtoto mdogo nervous system zake na seli zake ni dhaifu, sawa.
Ndio, ndio. Naam. Ndio.
Kwa hiyo mtoto anaponyonya zile asidi ambazo zimetoka katika mfumo wa baba yake, anaweza kuwa mlaini, yani anakuwa mlaini, tunasema kwa Kiswahili fasani kubemenda, sawa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunasema mtoto ameharibika. Kwa hiyo atakapoendelea kula zile asidi kwa asilimia kubwa, mtoto kweli anaweza kuharibika mpaka akawa anadhoofika sana.
Ndio.
Kwa hiyo hii kwanza wanandoa inabidi waizingatie, sawa, kumhifadhi mtoto.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kwamba mtoto labda mwanamke akawa ametoka nje ya ndoa, sawa, hajawekwa asidi za mume wake, sawa, akawa ameenda nje ya ndoa, kumbuka anawekwa asidi za aina nyingine za mwanaume mwingine, na zinaenda kwa spidi ile ile na kwa kasi ile na reaction ile ile, zitakwenda katika mfumo wa maziwa na kwenda kuchachisha maziwa.
Ndio. Naam. Sawa sawa. Ndio. Ndio, ndio.
Mtoto atakuja atanyonya maziwa. Atakaponyonya maziwa mtoto, kumbuka ananyonya asidi ambazo zipo katika mfumo mwingine kabisa, ni asidi za mtu mwingine kabisa.
Ndio. Yaani
Akinyonya mtoto, mtoto anazoofika kwa kiasi kikubwa sana, sawa.
Yaani kuna tofauti kwamba akinyonya asidi ya baba yake na akinyonya asidi ya si baba yake ambayo kwa halali.
Naam, naam. Atakaponyonya asidi ya mtu mwingine, sawa, yani si baba yake, tunasema kwamba moja kwa moja yani mfano amekunywa sumu au amenyonya sumu.
Naam. Yaani sasa amejitengezea bomu ambayo lipo ndakulipukia.
Naam. Kwa hiyo mtoto atazoofika kiasi kikubwa sana na mpaka kupelekea kifo chake, sawa.
Ndio. Naam.
Yani hii labda huenda umwaishe hospitali ili aweze kupewa dawa sawa, za kumwesha kuondoa ile asidi ya yule mtu.
Naam.
Mtoto anapozaliwa kwamba anakopo na chromosome nusu za baba mtu na nusu za mama mtu.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa atakaponyonya asidi za baba yake, kwa hiyo zitakwenda kuungana katika nature nini system moja, lakini kwa vile nervous system zake na seli zake ni dhaifu, atazoofika tu kidogo.
Naam. Ndio. Sawa sawa.
Nimesema kwamba atakaponyonya asidi za baba mwingine au mwanaume mwingine, kumbuka ni mfumo miwili tofauti, sawa.
Naam. Ndio.
Kwa pale tunasema kwamba anaenda kuwa seli system zote za mwili wake. Kwa hiyo mtoto atapelekewa kufariki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo kwenye asidi tunaona kabisa madhara yake yapo.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Tumeona madhara kwamba mwanamke akitoka nje, na maana kwamba akienda katika swala la zina ambayo tunalizungumzia sasa kisayansi, na yeye hali ya kuwa na mtoto mdogo, ina maana kwamba anakuja kumuumiza mtoto ambaye ni mnyonyesha.
Naam. Naam.
Naam. Sasa kwa kupitia swala hilo hilo, kwa sababu siku hizi tumesema kwamba watu wana njia nyingi za kukwepa baadhi ya mambo. Anaweza akafanya hivyo pia asinyonyeshe mwanawe, sijui nayo tutaizungumziaje hayo.
Naam. Hilo tutalizungumzia kwenye kipengele kijacho, sawa, kipengele cha virus.
Sawa sawa. Naam.
Lakini bado hapa kwenye asidi, kwa kuonesha asidi kwamba ina uwezo kumlainisha mtu, sawa, kwamba tuassume kama wale vijana ambao wanajiuza, labda tunasema hawa wenzetu wavulana ni mashoga, sawa, kwamba mvulana anakopo yupo ana nguvu, yuko very strong, lakini atakapokuwa anafanya matendo yale machafu, sawa, atakuwa anawekwa asidi katika mwili wake, sawa.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Kwa atakapokuwa anaweka asidi, na asidi kazi yake kwenda kulainisha vitu, kwa moja kwa moja mwili wa yule kijana utaweza kulainishwa. Kwa hiyo kadri asidi zinavyokwenda mwilini na ndivyo mvulana anaweza kubadilika.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo ile unavyowaona labda wapo walaini walaini, mara wachekecheke, mara wanune nune, mara waongee sauti ndogo ndogo, ile sio kwamba wao ni reaction ambayo imeshatokea kabisa katika mwili wao, hawana jinsi tena.
Naam.
Kwa asidi zimeenda kufanya kazi katika mwili wao.
Naam.
Kwa hiyo yani kwamba tuassume kwamba zina ni mbaya na ni uchafu kwa kwenye asidi ni.
Naam. Naomba nikuulize kidogo hapa mheshimiwa, kuhusiana na swala la mashoga ambao unazungumzia. Leo tukiangalia njia ambazo za kupitishia hizo spam kwa upande wa wanawake ni maarufu, ambazo zilizokuwa za kihalali ambazo ni maarufu, na njia ambazo wanatumia mashoga ambao ni wanaume, na maana njia zingine. Lakini sisi tulizungumzia kwamba mwanamke yeye anapoingiwa na spam katika mwili wake, na maana moja kwa moja zitakimbia katika kifuani. Sasa labda kwa upande wa mashoga nayo zinakuwa kwa vipi yani hapa?
Okay.
Naam.
Kwamba tunasema kwamba asidi, sawa, zinapoingia, maana tukizungumzia asidi ni kemikali.
Naam.
Kwa hiyo kemikali, mfano wewe ukichukua ukiweka katika kidonda, labda umechukua labda sperm labda mfano ya mnyama, sawa, ukaenda ukachukua katika kidonda, lazima kidonda kiume.
Ndio. Ndio. Naam.
Kwa hiyo kidonda kinapouma, sawa, inamaanisha kwamba asidi zinapita katika nini? Katika nervous system za damu yako.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo popote itakapopita sperm, lakini ile sehemu endapo patakuwa na joto, sawa, na patakuwa na stomata pores, kwamba yani zile stomata values, kutakuwa na vitobo vitobo, vitundu vitundu ambavyo vinaweza kupenyesha nini, sawa, damu na ulaini wa ile sehemu, basi lazima asidi iweze kupita katika sehemu na iweze kuchakaza sehemu hiyo.
Naam. Naam. Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo sehemu kokote itakapopitia, lakini asidi inaweza kupita.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo kuna asidi za aina nyingi, tukisema kemikali ya kawaida ni mbali sana, sawa, hata kwenye ngozi huweza kupita.
Pia napata picha kwamba labda kwa mtu ambaye ana mabinti yani wenye yao hajaolewa wadogo wadogo, ina maana kwamba akiona hali fulani hivi anaweza akaprove kwamba sasa mwanangu kashaanza mchezo mchafu.
Naam.
Kwa hiyo ina maana kwamba ukiona mwanangu anabadilika badilika mabadiliko ambayo sielewelewi, moja kwa moja kwamba tayari unajua katika mazingira hayo.
Naam. Sahihi, sahihi, sahihi.
Naam, dokta, mimi nafikiri kwamba tupate na mapumziko machache madogo sana, kisha baada hapo tuje kuimalizia hiyo asidi, kisha twende kuwazungumza virusi na watu wengine zaidi. Na mtazamaji wetu wa Africa TV, tupate pumziko tena machache kidogo, kisha noti na studio.
Asante sana.
Karibu mtazamaji wetu wa Africa TV, ikiwa ndo kwanza unafungua kipindi chako, ikiwa ndo kwanza unafungua runinga yako, kipindi kilichopana, kipindi cha Je Wajua, na bila kusahau mtangazaji wenu Abdul Jalil Ali Dilunga. Leo studio hapa nipo na ndugu yangu Saidi S Mkima. Huyu ndiye anayetuelezea mada yetu ambayo tunaizungumza, na mada ambayo tunaizungumza leo tunazungumzia Qur'an, sayansi ya Qur'an katika swala zima kukataza zina.
Mwenyezi Mungu ametukataza zina kwa kusema
La takrab
la takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Tunaangalia ufahishi unapatikana wapi na saa sabila inapatikana vipi kwa mujibu wa sayansi na kuprove ile ambayo ina provement ambayo inapatikana kupita kwa ndugu yetu hii, na kusi endelea kuwa nasi mpaka mwisho wa kipindi chetu hiki. Naam, ndugu Mkima, tulikuwa tunazungumzia spam katika sehemu za asidi, na ulisema spam zimeundwa katika vitu vinne.
vinne
Tulizungumzia asidi, tukasema na virusi, protein na kingine chromosome.
chromosomes.
Tumezungumzia asidi na tumeona athari yake jinsi gani inavyomwathiri mwanamke, mwanamke jinsi gani anavyokuwa, na pia na jinsi gani kwamba mwanamke anavyokuwa na mtoto mdogo inamwathiri mtoto endapo kwamba ima anatoka nje ya ndoa au hata kama ndani ya ndoa, lakini athari ya nje ya ndoa ina maana kwamba imekuwa kubwa sana. Na sisi hapa ukilinganisha mada yetu tunazungumzia sayansi ya Qur'ani katika swala zima kukataza zina. Tuna prove kwamba Mwenyezi Mungu akikataza kitu na maana ndani yake kuna madhara makubwa sana. Sasa labda tuje katika upande wa virus. Na virus wana asili vipi na inakuwa kwa vipi, ili tupate kujua uchafu wa zina upo katika mara gani. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwamba kikweli bado tunaendelea kwenye muundo wa mbegu za uzazi, yani mbegu za mwanaume hizo, kwamba tunaposema virus, virus ni wadudu ambao ni wadogo wadogo, sawa.
Naam.
Wadudu hawa wapo katika mbegu za mwanaume, sawa, na wana uwezo wa kupita katika mbegu, katika mfumo yani katika reproduction system ya mwanamke, na kazi yake hawa, sawa, ni kulinda, sawa, kulinda bakteria ambao wanatoka nje, sawa. Asidi kazi yake anakuja anaua wale bakteria, lakini hawa virus wanakuja kuua bakteria na kuukinga mfumo wa uzazi wa mwanamke.
Ndio. Ndio, ndio.
Mwanaume anapoingiza sperm zake katika mfumo wa mwanamke wa uzazi, kila kitu Mwenyezi Mungu amekipangilia kiende katika mpangilio wake na katika mfumo wake.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo sperm zitakapo zinaingia katika spidi yake, sawa, na hizi tunakadiria ni kama milimita 3, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo zitakapokuwa zinaingia katika ule mfumo wa mwanamke, virus anaenda kukaa katika sehemu zake, na acid anaenda sehemu yake, na protein anaenda sehemu yake, na chromosome anaenda sehemu yake.
Naam. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tumzungumzie huyu virus.
Ndio.
Virus anapoingia katika vagina walls au uterus walls, yeye anakwenda kukaa katika eneo ambalo ni, yani kuna kama vishimo vishimo, tunasema hizi ni stomata pores, kwamba ni vile yani vishimo vishimo ambavyo vipo katika ukuta wa uterus walls na vagina walls.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Pale anaenda anakaa, kwamba mwanamke mwenye aliyekuwa katika ndoa, sawa, anafanya tendo la ndoa, sawa, ile ni ibada halisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kumbuka kwamba virus anaingia mume wake peke yake, na ndo system ambayo mfumo wake umeandaliwa, sawa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo endapo anaingia virus wa aina mmoja, yani wa mume wake peke yake, sawa, hii ni safi sana, na hii ndo mfumo ambao unatakiwa, ambao Mwenyezi Mungu ameupanga, na ndo virus ambao anaweza kuishi.
Ndio. Ndio.
Kwamba leo hii tukichukua virus fulani na virus fulani tukaunganisha wa aina moja, wanaweza kusurvive na wanakuwa kitu kimoja, sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini mwanamke atakapotoka katika nje ya ndoa, sawa, anakwenda kuzini, kumbuka anawekwa virus wa aina nyingine katika mfumo wake wa nini, wa uzazi.
Ndio. Naam. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwamba yule virus anamkuta mwenzake yupo mule ndani, sawa, anapomkuta mwenzake yuko pale ameshawahi, kwamba huyu atakapofika pale, yule wa zamani anakuwa ni mdhaifu.
Ndio. Anamkuta mwenye nyumba yupo ndani. Naam. Ndio.
Kwa hiyo huyu mpya watakuwa wanaweka reaction, wataweza kupigana pale na kupambana.
Naam. Ndio.
Yule mdhaifu anaweza anashindwa. Kwa hiyo itabidi atafute njia ya kupita.
Ndio. Sawa sawa.
Njia ambayo anatafuta itabidi aweze kupenetrate hizi nyama za mwili katika nini?
Naam.
Katika mfumo wake wa, yani katika reproduction system pale.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo anaweza kupenya ndani. Na kule ndani kumbuka kuna joto.
Ndio. Ndio.
Na lile joto hawezi kusurvive katika joto, sawa?
Ndio.
Joto lile ni kali sana. Kwa hiyo yule atakufa mule ndani.
Sawa sawa. Ndio.
Je, atatoka vipi mule ndani?
Naam.
Njia ya kutokea, sawa, ni ngumu. Hapa nje kuna mwenzake, kwa mule ndani ataweza kufa mule mule ndani na lile joto, sawa?
Ndio. Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo njia ya kutoka mule ndani ni issue gani? Kwa hiyo mule ndani atakapokufa ataoza, sawa? Atakapooza kitakuwa tena kitu kingine, labda uchafu. Kwa mwanamke hapa ataanza kupata madhara, baadhi madhara katika nini?
Ndio.
Katika sehemu zake za nini?
Katika mwili wake.
Yani katika mfumo wake wa uzazi.
Sawa sawa.
Lakini vile vile hawa wadudu, sawa, Watakapoingia katika aina tofauti tofauti, na ndo athari inazidi katika nini?
Ndio. Ndio.
Katika mfumo ule.
Katika mwili wa ndio, ndio.
Kwa hiyo tukisema madhara, sawa, Mwenyezi Mungu alisema ile ni faishatan, sawa, wasaha sabila, ni njia mbaya.
Naam.
Kumbuka kwamba mwanaume anapoingia wa aina tofauti tofauti, ndivyo wale uchafu unazidi kuongezeka mle ndani, sawa.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo wale virus wanakaa mle ndani kwa muda wa siku 39, sawa, yani kuanzia siku 30 mpaka 39 wale wanaweza kufa, sawa.
Ndio. Sawa. Ndio.
Sasa hii ndio tunapata halisi kwamba Mwenyezi Mungu ameweka mwanamke anayeachwa, anayefiwa, anakaa heda.
Naam.
Kukaa heda, sawa, kwamba inamaanisha kwamba mwanamke anatakiwa ajisafishe, asafishwe, yani ajisafishe mfumo wake, system zake za reproduction, ili aweze kuja kupokea mfumo mwingine kabisa.
Sawa sawa. Naam. Ndio. Ah.
Kwa hiyo atakapokaa kwa muda wa siku 39 au 30, wale virus wanaweza nini, wanakufa wakiwa nje, na kufa katika nje ni rahisi sana.
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Anapo, yani katika tunasema kwamba anapokwenda katika siku zake, sawa, anapata hedhi, wale virus wanaweza nini, yani virus walokufa pale nje wanatolewa katika nini, katika mfumo wa system, na mwanamke anakuwa ni msafi.
Naam. Naam. Ndio, ndio.
Kwa hiyo mtu kukaa, ila atuangalii tu kwamba labda ni mjamzito au vipi, mfumo wake system kuja kuwa mpya, kuja kupokea tena, sawa, virus wa aina nyingine kuja kukaa katika ile sehemu.
Mm. Yaani ni kuandaa mfumo mpya. Naam. Naam. Sawa sawa.
Huyo nini?
Ah, hikma kubwa sana katika Qur'an. Naam.
Huyo ni virus, sawa.
Sawa sawa.
Na virus huyu ana madhara mengi, sawa.
Ndio.
Unapoambiwa katika leo hii wanasayansi au wataalamu wa dunia wanahangaika kutafuta madawa ya magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa virus, sawa.
Ndio.
Magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa virus katika ulimwengu hayana dawa, ila yana kinga, sawa.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Ukimwi unaambukizwa kwa virus, sawa.
Sawa sawa.
Ebola inaambukizwa kwa virus, sawa, na magonjwa mengine ambayo ni hatari.
Ndio.
Kwa hiyo ugonjwa ambao unaambukizwa kwa virus hauna dawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo virus yule anapokaa mle ndani, sawa, na kuweka ule uchafu na kuweka ile mazingira, kumbuka wapo ndani.
Naam.
Kwa hiyo ndani huenda labda mwili ukajenga vijipu au unaweza ukajenga vipele baadhi baadhi, muone, na uchafu mwingine mwingine mle ndani.
Naam. Naam.
Kwa moja kwa moja mwanamke huyu anakupa na atakuja kupata madhara ambayo yanamsababisha
Mm.
kufa kabisa, kwa sababu ugonjwa utakaopata hauna kinga, hauna tiba, sawa.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Except labda mfano ukimwi, sawa. Kuna magonjwa mengine ya zinaa, labda gonolea, sawa.
Naam.
Tunapozungumzia gonolea kwamba msichana anakupa anaharibika sehemu za siri, sawa, tunapata labda na kaswende, ni magonjwa ambayo yanatokana na zina moja kwa moja direct.
Sawa sawa. Naam.
Kwa hiyo kwa nini yanatokana vile? Kwamba wanaingia mle system tofauti tofauti.
Innahu kana fahishatan na saa sabila, ni sahihi kabisa na Mwenyezi Mungu amesema kweli.
Naam,
Lakini pia ndugu, nataka nijue kwa sababu toka tulipoanza kwamba tunazungumzia kwamba fahisha katika swala zima la zina, tunawagusa wanawake tu ndo ambao wanapata madhara. Asidi inawazuru wanawake. Hii na nini ndo tunasema sasa hivi virus pia wanawake wanazulika sana.
virus.
Ina maana kwamba hata watazamaji wetu wa kike wanatazama, ina maana kwamba daktari huyu anayezungumzia, ina maana wanaume nao kwa wao hawapati swala lolote kuhusiana na ufahisha wa zina, ina maana kwamba wapate madhara yoyote. Sasa swali kama hilo, mfano ukiulizwa, mimi sikuulizi, ila wakikuuliza, ina maana kwamba je, wanaume nao wanakuwa katika mazingira gani katika swala la zina, au kwao aliwahusu yani?
Naam, kwamba swala linawahusu, sawa, kwamba dhambi wote wanapata dhambi, lakini tunaangalia mwenye madhara makubwa ni nani?
Naam. Naam.
Mwenye madhara makubwa ni mwanamke, ndo ambaye anaruhusu kuwekwa mifumo zaidi ya miwili, sawa.
Ndio. Naam.
Na hatumaanishi kwamba wale ambao labda mtu ana mpenzi mmoja lakini hajaoa, sawa.
Ndio.
Tunasema kwamba mzinifu ni mzinifu tu, sawa.
Ndio.
Wewe ufahamu yule anapita vipi na wewe ufahamu huyu anapita vipi, kwamba kwa mwana madhara kwa mwanaume ni mengi na yao, sawa.
Naam. Naam.
Kwamba kumbuka mfano, sawa, kijana mmoja anaenda kuzini na wanawake wawili au watatu, kwamba anapoenda pale anachukua pale uchafu anakuja anaweka huko uchafu ambao mwanaume anaubeba katika nini, urinary, yani urinary tract, hii mifumo ya nini ya mkojo, mirija ya mkojo ndo ambayo mwanaume inaweza kumsababishia kuchukua uchafu katika sehemu, yani katika sehemu za mwanamke kuja katika sehemu za nini, Za mwanaume, na magonjwa hayo yote yanaambukiza vile vile, sawa.
Naam. Naam. Mm. Ndio. Ndio. Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaposema kwamba mwanaume ameambukizwa magonjwa fulani ya zinaa, kwamba ameenda kuchukua uchafu kutoka katika sehemu ya mwanamke ambaye naye ameshaathirika na ameshachafuliwa vile vile kuja katika sehemu ya nini, ya mwanaume.
Naam.
Na huyu naye atakapotoka mwanaume atakapoenda kwa mwanamke mwingine, anakwenda naye anaambukiza mule, naye anaweka uchafu wake mule, na yani system ambayo inaendelea nini ya hatari sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Uchafu uchafu tu ya.
Kwa hiyo tunasema kwamba wote hawa, sawa, wapo katika system mbaya na zina sio nzuri.
Naam. Naam. Sawa sawa kabisa. Ndio maana Mwenyezi Mungu amekataza. Mwenyezi Mungu akataza jambo basi na hikima yake na lina rangi yake.
Naam.
Na moja kwa moja ndugu yangu kwamba tunazungumzia virus. Mimi nafikiri kwamba kama kutakuwa na ziada tuzidishe, na kama basi ziada hakuna basi tuhamie katika aina ya tatu katika miongoni mwa aina ambazo zinapatikana zinajenga manii. Tulizungumzia acid, tumezungumzia virus, sasa tumebaki na mbili, chromosome na protein. Sijui hapo tutaanza ipi, lakini mimi ningependa tuanze protein endapo kwamba huku swala la virus tumemalizana nalo.
Kiukweli virus wamekwisha, labda ukiwa na swali lingine lolote naweza nikalijibu.
Kwa kweli mimi majali hayo sina kabisa. Ningekuwa na maswali ningekuuliza mengi, lakini mimi sijasoma science hata kidogo, ndo na hapo wanifungua mengi sana. Labda tuende katika protein, kama kutakuwa na swali inshallah tutaipata katika.
Naam. Okay, protein ni aina ya chakula katika vyakula, sawa.
Naam. Naam.
Na huu ni mfumo ambao upo katika mwili, katika sperm na katika mwili wa mwanadamu, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mwanadamu anastahili kula chakula cha protini, lakini kumbuka protini haihifadhiwi katika mwili.
Naam.
Protini kazi yake ni kutoka katika mwili. Kwa hiyo kwenye sperm kuna na chembechembe za protini hizi ambazo mwanamke zinaenda katika mbegu, katika mfumo wa uzazi wa mwanamke na kwenda kuungana na hizi ndio ambazo zinaweza kumsababisha chromosome aweze kukua.
Naam. Naam.
Yani chromosome inakuwa ili ije kuweza kuunda embryo, kuunda kile kitoto cha nini yani kitoto cha sperm.
Naam.
Hizi mbegu za uzazi za mwanamke na za mwanaume zikiungana na ile protein inaweza kumsababisha yani chakula chake kile kiumbe kiweze kuanza kukua na kwenda kuendelea.
Naam. Sawa sawa.
Tunapozungumzia protein vile vile tunasema kwamba protein hii tunaiprove katika sperm za mwanaume, kwa sababu mwanaume hii haina madhara sana, lakini hii kwa mwanaume kwamba anapokuwa kwa mfano labda ana njaa, sawa, anapokuwa na njaa au kata matamanio, sawa, kama Mwenyezi Mtume alivyosema kwamba mtu ambaye hajaoa akitaka kukata matamanio afunge.
Naam. Ndio. Ndio.
Wewe unapofunga mfano, sawa, kumbuka unapunguza baadhi ya protein, yani protein zako zinaweza kutumika sana katika mwili wako, sawa.
Afunge, naam. Ndio.
Kwa hiyo hauna tena nguvu ya kwenda kufanya tendo la nini, tendo la ndoa au tendo la zinaa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kijana ambaye yupo katika hali ya mazingira ya kawaida, basi lazima afunge, au umuhimu kufunga ili kukata matamanio. Mtu mwenye njaa hawezi kushiriki vizuri tendo la ndoa au tendo la zinaa, au sembuse kama akishiriki akifosi, basi kuna madhara ambayo wataalamu wameyathibitisha yanaweza kumtokea.
Sawa sawa. Naam.
Kwa hiyo hii tunasema kwamba protini ipo na katika harakati, sawa, za kukata matamanio kwa mtoto, kwa mtu ambaye hajaoa, basi afunge, sawa.
Naam. Ndio. Naam.
Na protini ndio ambayo inasababisha vitu vingine nini, yani ni kupata zile action, sawa. Kwa hiyo zote zina nini, kwa sababu ya protein, kwa sababu inaweka katika reaction katika mwili ili kuweza nini kufanikisha ile tendo.
Naam. Kwa protein moja kwa moja tumechukua kama vile kinonesho katika mwili wa mwanadamu. Yaani inamnonesha kwa mwanamke, inamnonesha pia pamoja na haraka haraka tuzungumzie chromosome.
Naam.
Nawe labda ina nafasi gani labda katika swala letu likaribu?
Naam, chromosome tunasema kwamba haina madhara, sawa. Chromosome hii ndio ambayo inaunda mtoto, sawa.
Ndio.
Inapoundwa chromosome ya mwanaume na chromosome ya mwanamke, kwamba mwanaume anaweza kutoa chromosome 23, sawa, yeye mwenyewe katika mwili wake zipo 46, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo lakini anatoa 23 na mwanamke anatoa 23, zinaweza kuunda mtoto mmoja. Kwa hiyo chromosome hii haina madhara, sawa, lakini tu kwamba tunasema kwamba tunaangalia, je, chromosome hii, sawa, inaenda kuundwa kwenye sehemu gani?
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Kama sehemu inaundwa salama, basi tunasema mtu yupo katika harakati za kupata mtoto mapema. Lakini kwa mwanamke ambaye alishafanya uzinifu mwanzoni, mfumo wa reproduction system ishaanza kuharibika, sawa.
Sawa sawa. Ndio. Naam.
Itapokuja sperm ambayo, sawa, ipo salama kabisa, na yeye haiwezi kwenda kuungana vizuri, sawa.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa lakini tunasema kwamba kila mmoja lazima ajiandae ili kuzuia kuja kuweka ufanisi mzuri katika ndoa, sawa.
Naam. Naam.
Mzinifu, sawa, mwili wake bado unakupo katika nini, katika hali ya nini, ya mushkila fulani.
Mashaka. Naam.
Kwa hiyo tukisema kwamba kromosoni zipo zaidi ya milioni 200 au 300, lakini ambayo inafanikiwa kwenda kuungana katika yai la mwanamke ni moja au mbili au tatu au nne.
Ndio. Naam.
Zaidi ya hapo Allahu aalam yani.
Naam, shukran sana al-akhi ndugu kuliongoza jahazi hili tulipotokea mpaka hapa tulipofikia, na pia wakati ni ukuta, yani mpaka sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekamilisha haya ambayo tuliokusudia kuyazungumzia. Mambo manne ambayo yanaunda manii, ina maana kwamba tumeelezea na tumeangalia uchafu upande wa mzinifu au wazinifu ambao wanashiriki haya matendo ya zina, jinsi gani inavyokuwa ina interact haya wanapishana pishana haya wadudu na kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Nitoe sana shukurani kwa hili swala ambalo tumezungumzia ndugu yangu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nafikiri kwamba atakujalia kila la kheri. Na mtazamaji wetu Africa TV, kwa namna moja au nyingine nadhani kwamba utakuwa umepata faida na umeelewa kitu gani ambacho kinakusudiwa hasa katika swala lazima la zina. Mwenyezi Mungu alipokataza la takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, ina maana kwamba njia iliyokuwa mbaya tumeangalia jinsi gani asidi inafanya kazi katika mwili wa mwanadamu na jinsi gani virus wanafanya kazi katika mwili wa mwanadamu katika kumdhoofisha na mambo mengine na kusherehesha tu, lakini mada kamili nafikiri kwamba utakuwa tayari umeshaipata kwa mujibu wa mwanasayansi wangu hapa ambaye yupo katika studio. Lakini pia nakushukuru kwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu hiki, lakini pia shukrani za dhati nazipewa kwa ndugu yangu hapa Sheikh Saidi. Asante sana kwa hili swala ambalo tutufikisha hapa.
Shukran. Shukran.
Na mtazamaji wetu wa Africa TV, mpaka kufikia hapa mimi sina lolote la kuongeza, ila tunakuomba tuonane Ijumaa lijalo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.